Naam, ndugu yangu, inshallah hizi ndio ngazi ambayo alikuwa anapanda muadhin kwenda kuadhini. Alhamdulillah, na mimi nimepata fursa leo ya kuweza kupanda ngazi hii. Na wewe uliokuwa mbali, fanya jitihada za maksudi, njoo hapa insha Allah, utaona makubwa na mazito biidhnillahi alkarim insha Allah. Twende sasa katika kisima ambacho walikuwa wanatumia kwa ajili ya maji, kwa ajili kutawadha na kupata baadhi ya mahitaji muhimu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam. Bwana.
Hiki ndio kisima ambacho kilichimbwa mwaka 1250. Kwa masimulizi ya sasa hivi wapo wengi wanakiita kama kisima cha maji ya baraka.
Kisima cha maji ya baraka.
Ni kutokana kwamba maji yake hayana chumvi, japokuwa hapa tuko karibu ya bahari, lakini ni maji ya ni hayana chumvi, lakini pia huwezi kuyaona yameongezeka au yamepungua kipindi cha mwaka mzima. Lakini kwa historia kisima hiki ndio kilichoanza kutumiwa maji yake kwa ajili ya kutawadhia, kwa ajili ya kwenda msikitini.
Sahihi.
Na hili hapa ndio ile nasema inaitwa birika, na lenyewe limejengwa kwa mawe aina ya matumbawe ambayo kwa yanapatikana baharini. Eneo hili hapa tunaona ilikuwa linatumika kwa ajili ya kutawadhia.
Sahihi.
Tunaona hapa tumepata na jiwe baada ya wakati kipindi cha utafiti. Hili jiwe huenda walikuwa wanalitumia kwa ajili ya kusugulia miguu. Kwa hiyo walikuwa wanachota maji hapa, wanakaa hapa, wanatawadha, baadaye wanaenda msikitini kwa ajili ya kusali.
Sahihi. Insha Allah, insha Allah, habari nzito hizo. Sheikh Musa, hebu tuchukulie haya maji tuone, alafu tuje katika kutazama hili jiwe ambalo bila shaka ndio jiwe lilotumika kwa ajili ya kusugulia miguu. Ni kweli kabisa, ukitazama dalili zote zinaonyesha wazi kabisa kwamba watu walikuwa wanatumia hilo jiwe. Yani hili ndilo jiwe lilokuwa likitumika kwa kusugulia miguu baada ya kuwa watu wanachukulia udhu. Hii ni miaka mingi sana iliyopita, takriban miaka 700 iliyopita. Haya matendo yalikuwa yanafanyika hapa katika ardhi hii ya Kaole mjini Bagamoyo. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake. Na naam.
Okay, baada ya hapa tutazunguka tuangalie msikiti kwa mbele, unaweza ukapata picha nzuri zaidi, alafu tutaenda kuangalia sasa vitu vingi vilivyobaki maeneo haya tunaita ni makaburi.